Bado mko fiti?
Uko fiti ninja?
Fiti fiti buda.
Mko?
Tuko on mbaya.
Kabisa.
Eh.
Mzee ulisema unakuja
Mko anakuwa matako sana. Leo ametukaisha man.
Ah, bloody
jana hii duani.
Ah, ndio hiyo inaenda kusha.
fucking.
Guys, mkiona giza mnajua tu jamaa ametufuck hapa.
Hata siwezi onekana.
Anafi.
Ukiona tu sionekani tujue.
This is Nakuru bana, lazima ujue disappointment.
Kata huyu jamaa na bweka hivi.
Hold. No go zone. No go zone. No go zone.
Ati kama
Hakuna kitu.
ati kuna watu wengine kiuzi.
Buda hata nitoa box. Hata nitoa hoja.
Hata boxer lakini
Hold, hold, hold. Haiko part of this.
Ati sitoka kwa mzee.
Ati umepika chai.
Ni mbaya.
Umepika chai.
It's haiko ready ngofe.
Ni mbaya. This is
Ah,
Inaitwa ngofe, inaitwa ngofe.
Nakuru guys.
Ngofe iko.
Ngofe ni nini? Okay.
Huyu
Nakuru mta chai ngofe.
ngofe.
inaitwa ngofe.
Ngofe.
Ngofe. Kwani mnaita bongo kwenyu?
Si chai tu kwani?
Acha ufala.
Kuna vitu zinanga shida.
Wadau inaitwa ngofe. Huku tunaita ngofe.
Mzee ni millennial, msijali.
Lakini
Anako millennial.
Sasa kwa millennial.
lakini millennial mzee.
Wewe unatoka kwa Gen Z.
Wewe unajua chai ngofe. Ngofe ni so hata Nyeri icha, si ndio?
Ngofe ndo hicho acha yani. Hicho ina make sense. But
Riti.
Ngofe ni
ngofe, ngofe.
Riti yapi?
okay, na by the way, this Nakuru guys, umesikia Nakuru mleta chai ngofe.
This Nakuru.
Wewe umekatwa, songa hii side.
Ah, anatoa time.
Nakuru mleta chai ngofe. Maana nimekumbuka sehemu ya time kwa dogo. Nimekumbuka childhood traumas. Uko na childhood trauma gani buda?
Buda buda.
Ongea na nguvu, iko microphone ndio kupata.
Buda buda, mimi nikwambia zile trauma niko nazo ni mingi kuliko
Childhood trauma. Childhood trauma.
Zaidi kidogo.
Huyu jamaa ni chao. Unakumbuka time akisema atakula njao peke yake.
man.
Unakumbuka?
Anaibadi ati kikiji ati
Hadi kwanza kaka hata aka. Kwanza nakogora vizuri yani.
Buda, na ujue.
Unajua eri trauma njaa kuliko mapenzi, sio?
Oh.
Lakini hiyo
Ah.
Lakini hapo unajitoa, ngoja hapo unajitoa.
tunaiacha.
Umeweza kujadili. Lakini acha nikwambie. Kila cha nikwambie. Kwanza nakumbuka boys. Akuwa una demu yake fulani alikuwa mlevi.
Ah, cheni hizo, acheni hizo.
Lakini buda unakuwa na test
Umenikumbusha.
Acheni hizo.
weird.
Bado wala zikuendanga tu
Acheni hizo. Lakini alikuwa rada safi, alikuwa vibe.
Ah, wale wapi?
Alikuwa vibe. Wewe acha.
kulewa ama au wakati hajalewa alikuwa vibe
Vibe ni
Yote vibe ni ati anaflow na zote.
ama bado mko pamoja?
Like
Bado naweza kuwa
wewe acha, wewe acha.
bwana.
mko pamoja, mko pamoja.
Alikuwa vibe.
Hapo imagine udate dem anakaa mwanaume afa kuchita.
Zizi mtage.
Kwani uko mbali? Kwani uko mbaya aje? Yaani kwani how bad is the situation? Yaani
Ngojeni, ngoja ngoja. Like wadau unaweza tuambia vipi? Lakini
hakuna hata kututoa
Wadau, trust me.
ngojeni, ngojeni. Lakini
huyo dem angenyoa angekupiga.
ngojeni, trust me you.
Huyo dem hakuna kitu
Acha niongee, acha niongee, acha niongee.
Hata sijui sijui hapo hadi
hadi kuna hadi oya oya oya.
Ngojeni, trust me. Huyu mjengo aliteswa na mapenzi bado. Ah, ngoja.
Sasa
Ah, ulimdate lakini aliteswa na mapenzi.
unadhani kitambaa kufunga kwa nini? Ni trauma, ni trauma, ni trauma, ni trauma.
mwanza kuingia deep.
Ilikuwa hapa.
Okay.
Bado aliteswa lakini. Ah ah.
Hata ana word.
Wewe jitetea.
Yule dem alikuwa mjinga. Lakini yule dem alikuwa mjinga.
I'm done.
Yule dem lasi ilikuwa kwake.
Ah.
Hapo na hapo, hapo
Lasi ilikuwa
Ah.
na hapo. Lakini sasa truth be told, Losi
lasi ilikuwa kwake. Lakini alifanya mbaya.
Nilikuwa ni escort.
bado
Nilikuwa na
Alifanya mbaya, alifanya.
alikuwa shemeji man. Wewe unasema ni escort.
Ah, ude jamaa kwa kabukuwe.
Alikuwa shemeji man.
Ukumbe mkue.
eh.
Kale kadogo kashonanga hivi. Okay guys, tusikule dwarf. Tusikule dwarf guys. Guys, guys. Guys, tusikule.
Lakini unajua kadefu ni katamu lakini
Buda, bado unaweza kula dwarf.
ah eh.
Ai.
Ai.
Unaweza kula dwarf? Sawa tu kweli.
Na ni venye tu hatuwezi jua.
As long as kuna mafur.
Hatuwezi, si ndio?
Okay.
As long as kuna mafur.
Unaona
Wanakuanga wote kuna dwarf na
Hakuna wana bwana.
Kuna wenye wanakaa watoto.
Ni warembo lakini kuna kushit.
Alafu kichwa zinafanananga zote, ushaona notice?
ah, bado kula dwarf na matako.
Eh.
Ah, hakuna.
Yeah, wako.
Kuna kamoja labda.
Wako.
Unaweza kula dwarf.
Eh? Ah, sijai.
Oh, okay.
Amini nimeacha.
Sijai.
Mimi ni shy.
Ushai, ashai.
Eh, buda nini ushaifanya?
Ushai.
Nini ushaifanya wewe?
Mimi nikula dawa.
Okay, ushai.
Eh, nikula kaa.
Ah, hiyo si dwarf.
Wewe si do hapo.
Hiyo si.
Sasa ni
Dwarf
Hapa.
oh, oh, oh.
hapa. Kweli.
Wewe mwenyewe.
Wewe unaweza?
Eh, hapo itakuwa ngumu. Eh, lakini sio utaka.
Lakini unaweza. Ah, huyu jamaa boys anaweza.
Hapana.
Yaani kuna mwanaume huyu boys anaweza.
Zia, ah ah ah.
Ukapitia kejani.
Unaweza. Hakuna
Unakuja kwa umekabeba kaa shopping.
What the fuck?
Watu wanadhani unatoka moja.
Wakati wangu kingine utasema utasema niambie si.
Bana, uko tu. Wewe vuka hapa, unajua unakatwa.
Oh shit, shit, shit.
Hii kitu tunapiga tu tuongee before stima.
Tunajisahau, tunajisahau, tunajisahau.
Hebu ngoja kwa tuone.
Unakabeba kama zile stuff zinaekangwa manguo kwa boutique.
Off, off, off.
Oh, ile iko na makamba kubwa kubwa hivi.
Hapa tu.
Hapo ukivaa tu trench coat, ukivaa tu trench coat unakafunika hivi.
Tusonge. Hapa tu.
Unatembea tu nako hivi.
Hapa tu hivi.
Ah, hold, hold.
Niko tu niko beauty, niko beauty, niko beauty.
Usijali. Kitu ni wewe nyumba.
Lakini wakati nimekumbuka kuna high school pia nyinyi mlikuwa na kare kati ya kamoja kafala kanajificha juu ya mti. Kwa hiyo tulikuwa na mmoja aitwa Konya.
Kwenye na nishisikia kitu kaa hiyo.
Guys, ule mse.
Konya mko na high school teacher ule sio msaoro, ni mtiaji, sio mtiaji.
Ah, tulikuwa na mmoja batako alikuwa
Ati kuja tu venye huko.
Ni vile tu hana kazi ama ana bibi.
Ati mtu ashai kupenda venye huko. Kuja tu venye huko.
Kuja huko kwenye oh fuck, sisi tulikuwa na mwingine alikuwa anatuambia kwa choo, yaani mzee, kwani una kazi ya kufanya kwa ofisi?
Unaona, kuja tu hivyo venye huko.
So mark at exams.
Bana jo.
Ashawataka.
Huyo ai.
Mzee alikuwa anakuambia umeanguka mtihani mkifanyanga.
Nakumbuka kwani imagine unavaa tu na makia hapo.
Kwa kwani yaani hapo tu zaidi tu.
Umeanguka.
Alikuwa tu hapo yaani.
Na kama umeanguka si hata anakuambia bari.
Alikuwa anakuja akipata umeandika za ujinga na kupiga yaani.
Bari.
Ndio
Anakuambia vizuri.
Ngeri. Alikuwa kama tutagiri.
hizo nini?
Siku hizi mashule ziko fit kama watoto wachapo.
Yenyewe, eh.
Lakini
Siku hizi kupiga mtoto wa mtu si unafungwa.
mmenotice hakuna kitu mlisomanga ina apply kwa life.
Ai
Life iko tu.
Wallahi tena.
masomo ilikuwa tu okay.
Siku hizi life sijui kama ni mental ama sijui hiyo education inatusaidia.
Okay, na ina. Nini?
Ngojeni.
Somehow okay, masomo sasa ilikuwa nafaa kukusaidia.
Inatusaidia.
Eh?
Ilikuwa kupatia literacy. Ushika mtu hajasoma boss.
Sasa wanakuwa maduanzi.
Yenyewe. Yenyewe.
Okay.
Reasoning uko hapa.
Si lazima ukuwe umepata A
Wanafanyanga tu.
Yenyewe.
ama hata unaweza kuwa ulipata hiyo
Hiyo nayo ni ukweli.
Bora tu uliingia chuo.
lakini kama ulikuwa shule kuna venye watu illiterate wanabo.
Kweli.
Yenyewe. Je, bado si wewe tulikuwa tunaeducateana.
Ulikuwa unasoma.
Sijui kama kulikuwa na kitu kaa hiyo.
Mtu
Sisi wenyewe machaji.
sasa kujieducate aje?
Si lazima moda ya kuenda, yani
Wale makolo wale pia nasoma.
Mimi mzee atunaongea shule saa 2. Hadi saa 2. Hadi
Ati
lakini sasa mimi naenda shule Sunday by the way. Wewe unakumbuka ukienda?
nani?
pia.
Mimi unakumbuka ukienda shule nilikuwa naamka, unakumbuka?
Mimi na
Ukienda shule nilikuwa naamkaga. Wewe kumbuka.
si Sunday.
Hiki mzee kilikuwa kinachelewa shule kweli.
Jamaa alichama kwa form 2.
Mzee alikuwa anaenda shule saa 3.
Ah, wewe acha.
Alichama sema
Kwani
Wewe acha.
sasa form 2 ulikuwa unaamkanga, alikuwa anaacha shule mara tatu.
ulikuwa unaenda kubamba mzazi? Ulikuwa unaenda kubamba mzazi.
Hapo mzee.
Si bora nifike before saa 2 ama
Mzee kiki kwa nini
Saa
mimi huyu jamaa ni sawa nikirauka 7 6:40 mimi naenda shule.
mode? Huyu mzee tulikuwa tunaenda naye juu.
ile kwetu bado lakini pia bado hata shule yetu ilikuwa na ujinga.
Giza.
Hiyo masaa yote watoka aje na giza.
Kuna bebe mzee 6.
Watoka aje na giza.
Hata anafika saa 2.
Sasa tunakwambia mwalimu saa 2.
Ile shule
Hizo 2 hours zote zinakuwa
Sisi maisha ilikuwa nyororo.
lakini shule ilikuwa college.
Yetu ilikuwa campus.
Sisi tulikuwa hapo wallahi. Ilikuwa kapo.
Tuanze ku experience hii life kitambo.
Lakini naona naanza kuget mbona koza alikuwa na D plus.
Unajua campus inaitangwa higher education.
Sasa kuget mbona koza sasa kuget mbona koza alikuwa na D plus.
Na shule yenu mlipa.
Sasa kuget mbona koza alikuwa na D plus.
Life ilikuwa hiyo.
Juu there is no way niambia mtu anafika shule saa 2.
Life ilikuwa simple. Tulikuwa tunajibamba.
By the life by the example sasa rudi high school zarudi.
Labda nilipo buda.
Enyewe hata mimi labda nilipe.
Manze ile bullshit inakuanga hizo institution.
Mimi narudi usikie.
Buda uwezi.
Ile maisha hapa hivi.
Unajua kama zarudi.
Mimi narudi.
Hiyo githeri na makwela.
Sasa ni
Hiyo githeri makwela kwanza za kurudisha. Hiyo makwela, sio?
nikuulize saizi kana high school ni that 5 years.
Eh.
Unaweza rudi shule.
Sasa 3.5.
Ushisikia dem ameshikwa juu ya kulala na boy high school? Ama ni bora sikia tu amefungwa.
Yenyewe.
Kwa sababu mara mingi sijui wanaiona kwa na ufala by the way.
By the way,
Ushisikia dem ati dem machua amefungwa juu ya ku.
Wewe ushasikia boys amerepiwa?
para sisikia.
Sijaisikia.
Buda umesikia wapi? Umesikia wapi?
Ati boys amelalamika nimerepiwa.
Ushasikia.
Wapi?
Labda umesikia mid.
Ushasikia though. Ushasikia kesi sijui kama ni ukweli.
Huyu ni duanzi. Wewe hata sasa hivi
Ai.
Guys, mimi
madhe.
Ai.
mkinirep tuponane kesho sio please.
Mimi
Bana,
isipokuwa zile simu za high school.
mnirepu huyu.
Unakumbuka ile shule fulani ilipigi
Ile hii shule
China
Ochi,
hapa hivi kwetu finance.
China.
labda hizo simu za kitambo hizo.
Lakini bado kuna kupata kwa hiyo.
Huyu mzee hakucomplain, alidedi man.
Azizi, usino boys fani alikuwa soja, mademo akamdandia wote.
Mwingine hadi
Wote hivi.
Mimi naambia pange tu guys, jakataa pange tu line.
anampa shida ni kukaliwa huko.
Ni mbaya.
Kama sio kufa na utamu man.
Ni mbaya.
Hajafua msolo, lakini akawa hajafua msolombo, fuck.
Eh?
Hajafua msolombo hivi na laini, fuck.
Lakini kitu si mbaya.
Lakini unaweza ua mtu kumbe.
Mimi na pange ya
Ah, kukaliwa uso. Najua akukalii vizuri.
Mbona videdi?
mbona okay.
Oh.
Nani kwambia nikalia uso?
Lazima.
Hey, rep mnakalia uso siku hizi?
Lazima man. Man.
Hizi ni gani?
Si mnikalie basi. Rep mnakalia uso. Guys,
Hizi ni gani?
Lazima man, lazima.
Hizi ni gani?
rep mnakalia uso.
Basi ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Niongeze moja, acha tuongeze.
Shit.
Unaona aka jamaa kaonekani.
Tafuta pesa. Ni tumeweza
Aka jamaa kaonekani.
kushika ngira, ni mbaya.
Kameshika kame. Ah, iko sawa.
Tumeweza kushika ngira.
Iko sawa. Hapo iko sawa. Hii tunaipiga tu mauru. Tunaona kuikatikati huko mbele.
I need to on.
Tupige black and white.
Wagwan wadau.
Lakini guys, sijakata unaanza watu wa leo nini sasa? Hiyo pesa kwa mjinga.
Hakuna, si ile kuchacha. Si kuchacha on the mix.
Tulimwachanga wote akakuwa wote.
Unakuwa wazimu.
Boys.
Buda, angalieni nature.
Unafaa.
Huku ni nature kweli.
Buda huko ni wote.
Lakini tulikuwa na yeye ubeza kituonyesha kama on 15.
Nature ni mbaya.
Kama on 15 Pro Max.
Shit. Kwa nimekumbuka.
Unakumbuka ama tulikuwa na yeye?
Hakuwa haiju.
Ilikuwa Juni. Hapana, ilikuwa time tulikuwa high school amekoniwa kama on 15.
Oh.
Ile sasa wale Huyu boys alikuwa anatamani kama on 15. So akaenda town sio akapata deal gani hiyo safi. Akaenda akabuy kama 15. Sasa ni amekaa kubrand.
Nakumbuka. Nimekumbuka.
Nilikuwa nataka kubragiki kimsee sana.
Mlikuwa na competition ya simu sana.
Sasa nimetoa simu gani man? Sasa nimetoa simu ni maana simu gani guys? Nikamwambia ni simu gani kama 15 bro. Hii time nilikuwa imetoka hivi. Nikamwambia imeshika ngapi? 5K. Nikasema what? Si imetoka sasa hivi 5K.
Jana alikuwa composed.
Kwani zilikuwa za bonde, nilikuwa umetoka duka hivi.
Buda, si kwa duka.
Siko duka sina. Jamaa wash wash.
Ah,
Mwenye niliuzia ni mpita njia, aliniuzia mpita njia man.
Mtu mjinga. Hapo tupa story pata bado pata aje ndio sasa.
tupeleke na mtu.
Sasa okay, nimeenda kwa fundi, fundi hana simu, alafu boys ananiambia, "Eh buda, unatafuta simu gani?" Nikamwambia yenye iko man, bora iko kwa budget. Eh man, kuna alifanyanga hivi, alitoanga kuna kama 15 iko hapa, akaekelea kwa meza, alafu akajipea shughuli kwanza.
Ati na wewe hiyo Kenya wewe angalie, wewe angalie. Wewe ni safi, wewe mali ni safi.
Ukipata na kupima.
Ile tuseme
Wewe check, wewe check, wewe check.
Hata siangalii, simu vipi?
Akapata aka
Iko na screen big msee.
Hata ufungui simu.
Unajua hiyo time nilikuwa nataka tu screen kubwa. Sasa
Bora utakaa tu, bora ikuwe na screen haijavunjika.
Bana. Simu napiga picha inakwambia sijui hakuna storage bana.
imagine sasa jamaa anakuja tu na simu pale
Dada.
Kama 15.
Kama unajua hiyo time hata guest hajatoka hata na 3 weeks. Ametoka tu hivi kwanza anaitwa guys, come on 15.
Zilikuwa na pressure.
Come on 15 guys.
Huko alinizimanga.
Kweli kama nikamwona pesa ngapi?
Alinizimanga.
Ati 5K. Kasema hii itakuwa nikuje roho. Kafungua nikaona kama ndio kufungua kama nyuma.
Nikiwa na kamera zote.
Inakuwa kama.
Alafu huku tupima ilikuwa inafunguka hadi ile nini.
Ati ibra hapo jamaa anajiconvince ibra kwa kamera.
Ah, One kama 15. Hapa ndipo tulikuwa tunataka simu juu ya kamera sana by the way, unakumbuka?
Bwana kwa mimi saki kamera, mimi nataka tu simu, hiyo simu iko on.
Ilikuwa tuna hata simu.
Kijana, kijana.
Nilikuwa tumia Infinix. Ilikuwa Infinix. Nakumbuka Infinix iko.
Ati hivi ni sema Itel.
Infinix, gani?
Nilikuwa tumia ile. Nilikuwa tumia Infinix ile kwa hapa.
Itel. Wengine imeisha hapa juu.
Ila white.
Ah, chini hizo.
Nini?
Nilikuwa tumia Infinix.
Infinix gani?
Hapa yani ya huyu jamaa.
Ah, zizi.
Hiyo time.
Ndio ndio niangalia nayo live.
Si ndio hiyo mkono Itel.
Yes. Na silikuwa toshana na
Kumbe nimempata simu yangu ya kwanza guys. Umesikia mimi nimemoka.
Infinix ulikuwa nayo nadhani ile si ya yule
hold. Ilikuwa Smart 4, sijui ni Smart 4.
Smartphone, yes,
ya huyu.
Zi.
smartphone yangu niliuzanga.
Alikuwa isoni begi ingine. Ka Smart 4.
Msanii uza alafu kamuzia simu yako imbo.
Kweli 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 kweli.
Ila sim card moja.
Si hivyo. Samsung.
Ai, sasa mtani.
Ah, bado nilikuwa simu ilikuwa mkopo.
Sasa
Ilikuwa mkopa.
ai.
Hayo kwa mkopa.
Ilikuwa imeoshwa. Ilikuwa imeoshwa. Ilikuwa inakuwa inaniletea aje?
Haiko mkopo.
Niletea hiyo stuff ya kulipa tena. But na cancel. Ilikuwa tuna cancel.
Hapana, wewe hapana. Yes, kwa time kopa iko imekaa. Hata kusema hapa
Ah, ilikuwa ai wala.
hapa ni kweli.
Ilikuwa
Hata kama ni trust. Wewe
ah, si nilibidi nikauzia tu msee.
Ngoja, wewe for real.
Ilikuwa profit.
Eh, nilisukumaga.
Sema tu kweli.
Haikuwa mkopa.
Ah, sasa okay, ishapita.
Ilikuwa mkopa, funga tu roho.
Ishapita, time ishapita.
Funga tu roho.
Ah, zio
But
ilikuwa inakusumbua.
ilikuwa inasumbua but si sana.
Sema tu kweli.
But si ilikuwa ina hang, but sasa hiyo kuleta hiyo ma stuff hiyo ma ilikuwa
So, wewe kwa show, you boys la
shit, ilikuwa na jinsi.
siku hiyo.
Ilikuwa na mshow.
Huyu juzi aliniambia maana niko na hapa hivi ka ile A23. Lakini hii mpaka aka confess hii ni ya mkopa. Utafanya aje guys? Nikamwambia sahi.
Ilijitetee man. Ilijitetee.
So ngoja, sasa ilikuwa pia hiyo.
Hiyo sasa sasa.
Sasa tunaendaga aje? Peleka na simu, fungua roho.
Sema tu kweli.
Hata sasa niwaambie bana.
Hatuwezi judge.
Mimi acha niwaambie wadau, mimi nilishingi fake life. Niliishi fake life.
Najua.
Nilikuwa niishi fake life.
Najua.
Fuck.
Mzee ku keep up na nyinyi ni ngumu.
Yeah.
Ah, Wewe pesa za kucheza. Wewe mbona unasikia pressure?
Hiyo simu ilikuwa ya mkopo by the way.
What the fuck?
Nilipa nikamalizia.
Wala
Bila mimi kujua hata siku moja. Lakini nilikuwa nimemaliza kulipa.
Ilikuwa imeisha, ilikuwa inaniletea tu.
Sasa kwa hiyo kama Mkopo kwa imetokea leo.
Nilikuwa nimemaliza 26K. Hata mimi sijui nilijuanga aje man. Nilitoka kuishi fake life.
Lakini ubwezi masemo fake it until you make it.
Yenyewe huyu jamaa. Yes.
Sio hiyo na mmoja I fake it until I fake it.
Until hapa nayo niliosha.
Hapo
Hapa niliosha. Hapa niliosha.
Lakini nilikuwa nimemaliza kulipa.
Lakini sema iko na
sasa kwa
Ilikuwa simu legit.
hang, iko na ilikuwa fiti, kama ilikuwa fiti.
Ilikuwa simu legit kabisa.
ilikuwa mkopa. Kile bro.
Na then
Ilikuwa kwa wauzai simu hivi.
Uko unafikiriaje kubuy simu mkopa?
Man, sikuwa na pesa kubuy simu man, na nilikuwa nimeshaosha huku nje ya kutosha man.
unakumbuka ilikuwa inasema smooth, sijui smooth. Ilikuwa tu ilikuwa
Sasa amefanya research ya simu kuja kutusaidia, sijui inatumia Amtech. Sijui inatumia sijui LCD.
shida hapa zikui ndogo, ni kubwa tu.
Kumbe siri ni kusoma.
Yaani nimekumbuka kwa podcast bana.
Uko na pesa mbele yako.
Wallahi pesa mkopa.
Wallahi tena.
Alafu unaosha bro yako. Yaani unaniosha ah
Sio kuosha, alikuosha.
Nilikuwa nishamaliza kulipa.
ah unaosha lakini
Kuosha, nikaa ningekupea kama sijamaliza kulipa.
yeah, ni kweli.
Nilingoja unaona, in fact unaona siku nilikuletea ndio nilifanya payment ya mwisho.
Na kwanza ilikuwa pesa ya kazi mtaani guys.
Ilikuwa kitu 1200.
Ilikuwa pesa ya kazi mtaani ya kujenga manzi.
Unaenda lakini nauliza unaweza kula ex wa yako?
Buda tumesurvive.
Buda, kwani ni story time?
Nauliza tu. Wewe unaweza?
Mimi naye naweza.
Ah, tusidanganyane.
Mimi naweza.
Sidanganyani.
Wewe unaweza?
Kani keki? Kani keki? Kani keki?
Obvious, sasa chakula unaweza date dem si keki.
Lakini wewe.
Yaani wako wako tusidanganyane.
Ule
Wewe ex wako zi.
ule wako zi.
Wewe ex wako noma.
Ah, sasa ni wengi hivi. Sasa ex ni wengi.
Sasa sawa.
Yeye alikuwa
Okay, lakini wewe ule wako skuli.
Unaona ule? Ule wangu kwanza siwezi kutoa.
Ah, ule wako nisamehe. Ule bro wala.
na shida ni hatujapata ex hata mmoja wa msi.
Ule atanipiga.
Wote wako nje.
Yeah.
Unajua wote.
Huku huku mtaa.
Loki.
Si wana huku kama
Ati Loki. Ukumbuki Son?
huku huku. Oh.
Huwa kumbuki Son.
Au akumbuki.
Wajui Son.
Namjua Wakambi.
Niko na simu.
Ah, cheki cheza chini.
Wambika. Naambika si ndio?
Hold, hold.
Usitaki location.
Zi, ustad, ustad.
Wakina Njeri si ndio?
Zio, ustad,
Anataka.
Wakina Njeri?
ustad.
Zi.
Kina Njeri alikuwa ni wakina Njeri alikuwa ni bas ule.
Ah, wewe nipiga standards. Wa! Ero piso. Wewe nipiga wa!
Ni sasa sasa.
Wa shuki bei.
Acha tu niwashtue.
Akona ball.
Zi.
Oh.
Ah.
Washa make it. Hizo wako Germany.
Nani?
Nani?
Iso na sister yake.
Sisake mgani?
I'm sorry to open.
Ule tabe.
Eh.
Walai.
Wako Germany.
Siku sasa ako surprise amestuka.
Uko surprise.
Man, wase wanaendaje jamani?
Uko na bibi na mais. Yaani huko ni dada safi.
Wale walienda. Wow, yenyewe ule. Sana nyumba ya gazi kwa test safi.
Wanaendaga bed.
Hata nyinyi mmeona. Hata nyinyi mmeona ni kwa test safi.
Mazipigia ex wako wako Germany bana.
Lakini guys, acheni niambie
Unakuwa naenda Germany.
Like wewe ndio wako wapi?
acheni niambie. Ngojeni, acheni niambie hii.
Barabara.
Hold, hold.
Bana.
Huyu msi alikuwa anaitwa na dema kwa Germany. Alikuwa niletea hizo simu za dream.
Ilikuwa sehemu, ilikuwa sehemu.
Hakuna simu.
Ilikuwa sehemu.
Hata mzee unaona je venye ulikuwa una mzee huwezi sema ndio kwa simple.
Unaona?
Hata uko na fake life.
Huyu msi ameota.
Hata zi.
Hata uko na simple.
Sasa kichocho.
Atibuta mapenzi inakuwa
Sasa nilikuwa gangster.
gangster wapi chini ya maji.
Sasa ule demo kafanya kwa soft. Kwa soft.
Mpaka veins zinatoka. Manzi ilikuwa mbaya.
Ule demo alifanya mbaya.
Hey, boys ana open up. Tunatokea shule, tunaongea hadi saa 2 bana.
Ah, ilikuwa mbaya.
Hey,
Penye ametendwa.
inauma.
Lakini ni zamani.
Na
Ni zamani.
Inauma.
amjia cho.
Inauma eh?
Amjia cho vizuri.
Vizuri.
Heartbreak.
Nisha.
Ah, but haikuwa hard kaa hiyo. Yako nayo ilikuwa ngori.
Mimi naenda.
First love wako alikuwa anakaje? Akae first wako ndio gangster kwa bana.
Basi wa, we acha.
Huwezi kuumiza. Bro, usikie ujamaa alikuwa move on hiyo time.
Buko naye body count inatoshana sijui aje saa hii.
Alikuwa na move on.
Awe acha. Mimi nikisema na nini?
Kitu na tabia.
We na nini tunaweza ongea?
Nani?
Hold.
Sina body count mingi kuliko. Sina. Wao kwanza unadejania Heaven's Gate. Heaven's Gate.
Ke.
Hold.
Yaani haumpeleki heaven peke yake.
Heaven's
Hold.
Mko heaven.
Heaven's Gate.
Hold.
Ah, ujamaa alikuwa mshirati.
Msinitoanishe hivyo.
Alikuwa mshirati.
Haikuwa serious hivyo, ilikuwa ile ilikuwa ile usibaki nyuma, una move forward.
Madhabahu.
Hey, it's a wrap, it's a wrap, it's a wrap.
Ni carry forward. Boom boom.
Hey, stay tuned for part 2 bana.
Ilikuwa lit.
Ati umesema?
Ah, ilikuwa nyingine mwecheche, ni mbaya.
Ati ni
Nyingine mwecheche.
mwambie ni ready.
Unakaka mkono na una dread. Wow. Usa kaka mkono. Cheki hichi kioo.
Hizi toa ujinga hapa, nonsense.
Ah.
Aje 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 aje. Hizi kioo, toa ujinga hapa.
Wago na dao nyingine mwecheche. Ni geto.
Eh?
Na ikile joto tutakuta.
Ni jeshi jingi tinga.
Umeita je chai?
Asi ni ngofe.
Atumetoa ile ile toje?
Ngofe, si ni ngofe.
Atungofe.
Au kuna tunaitaga chai ngofe, nini ingine ujui. Ah, anaku.
Anako.
Anaku, anaku.
Naku.
Peace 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 peace.
Anaku.
Anakuzi
Anaku.
Nakuru edition guys.
Nyingine mwecheche.
Ana bro wangu hawa. Wajinga, wapumbavu hawa.
Since cheki,
Hawa wako
jinga.
ujambo ilikuwa ni since tunaongelea like 18 years ago.
18 years ago. But hata hatujapea recap ya sahi. Sahi. Fuck. Tunawapea greatness mnadu.
Tunaongelea 18 years ago, 15 huko hivyo.
Hapo hapo subscribe. Ombe subscribe. Kwa rooftop ya kwako.
Guys, msubscribe.
Subscribe, like.
Subscribe. Umri uende mbali wadau. Ni mri wetu.
Ah ah, tunaenda mbali si wote.
Na
Tunaenda mbali.
Tunaenda mbali ni hapa.
Eh, tunaenda mbali sisi wote.
Mimi.
Hakuna tu muri anaenda mbali. Siwachi.
Chakula hivyo.
Hakuna cha muri anaenda mbali. Tunaenda mbali.
Walai.
Eh, sasa subscribe.
Subscribe guys.
Eh, na comment hapo, andike kitu unataka kusema.
Subscribe. Ifike 20. Ifike 20, 20K.
Eh. Leo jicho nakuona kusubscribe. Nakuona subscribe. Na kucheki.
Tena tuangalie hizo video zako saa hizi hata before tuende.
Abu tuna start. Just start.
Hey, hey,
Ah, hii naona kweli. Acha tuone.
Ni mbaya manzee.
Acha nigeuze hii.
Ngoja. Ah.
kwani siku hizi
Skills za Leviani.
Hapo sogeni huko nyuma. Tuna start. Songa huko nyuma before.
Ah. Nasema skills za Leviani.
Songa huko nyuma mpaka nikwambie ni hivyo.
Sawa.
Hapo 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 kwenye huko sasa.
Hapo.
Eh, hapo. Ah, tuna start.
Ah.
Ah, eh.
Hakika ametoka.
Ai, kwani unacheza na thong?
Si dhong.
Nataka kutengenezea?
Tutengeneze.
Tutengeneze.
sasa mkono unaniambia ati hii ni choo nje, hii ni single choo unaenda
Si choo iko hapo. Kwa kona.
Haya, haya. Thank you.
Kwa sote.
Thank you. Tuna start guys.
Thank you.
Haya, best of.
Akishuka best of 10.
Songa hii side. Kai, cheki kamera hata sijaguza LCD. Nafikiri imezima.
Best of 10.
Best of mtapiga 15 once.
Ah ah, tuseme 10.
10, mtapiga 10 once.
10 jaka ni kadogo.
Haya, anza.
10 once.
Haya, anza. Jenga jenga again.
Eh.
shaka pita again.
Ficha kaficha nayo.
Haya, 1 3 4 5 6
Hey,
Eh.
6
Ngoja
iko five high.
6.
umse mpe hapa.
Shika.
Jesse.
Huu bweza apiga mbili. Kuja hii side, watu wakuone. Ai, bado anafunga. Wewe ndo tafuta ball, cheza start.
Cha tumpe. Ball.
Unatafuta nini?
Oh. Ah, narudi. Unajua tukishoot hii podcast ni hivyo.
Sawa.
1 2 3 4. Huyu jamaa kweli anajua kupiga start?
Nani?
7.
Ah, wena you know show off.
7.
You know show off.
Alipiga 9.
Atubaka anakaa hivi.
Sasa akipiga hawezi piga moja, si ndio? Sasa tunamcut. Tunamcut 5.
Atubaka na oh, tumkat 5.
Tunamcut 5. Mtu asipiga moja.
Eh, hiyo ni 5. So uko 3.
Sasa si hata ulipiga basi nini?
Alipiga 6.
Sasa mnakata hiyo moja.
So niko 8.
4 5 6 7 8 9 10. Ai.
Hakuna amesha team 1.
Yo! Ameshika tena.
Team 1 nakata
Haya, sasa huko 5.
uko 5. Eh.
Eh.
Mimi niko 7 8.
Minus 5.
At minus 5.
Eh, 9 minus 5.
Eh. Sasa uko 3.
Mbona?
Siwezi piga moja, simepiga 9. Huwezi 1 2.
Ati ilikuwa best of 15.
Bado kama eh?
Ni best of 15.
Siko best of 10. Wewe umebadilisha aje nini tiketi hiki?
Best of 10. Wewe unataka kumaliza game?
Wewe ni one time.
Hey,
Ai, bana.
Wewe ni one time.
zenu mlikuwa mnapatia wapi?
Hata gava hivi hivyo. 1 2 3 4 5 6 6.
Kwani ni hapa kwa zote?
Ai, kwani uweze kwenda kwa down aje?
Eh.
Kwani umepiga kickback?
Haya. Oh.
Eh. Ni vishafu.
1 2 3. Hizo tatu tulikuwa
Ai, oh.
Still niko kadi.
tatu tunapiga kelele.
Still niko kadi. Picha, still niko kadi.
Tatu tunapiga. Wewe tuendeni mahali pakuja supu.